Tumetembea nchi yenye fahari na udongo wenye rutuba ya Kenya.
Tumezuru mbali na mapana, tumevuka milima na mabonde ya nchi maridadi, tukizungumza na wakulima popote tuendapo.
Tunawapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji kuboresha mbinu zao za kilimo,
kuongeza mapato yao na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo.
Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii.
Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi.
Karibu to the Shamba Shape Up Safari.
Karibuni kwa Shamba Shape Up. Tuko hapa Maseno, karibu na mji wa Kisumu.
Tunakutana na mkulima ambaye ana shida kubwa sana
na mahindi madogo.
Haya basi, twende tukutane naye. Popote tunaposhuhudia shida kwa shamba, sisi hukita kambi la Shamba Shape Up.
Sasa Rispa, nikuulize, umekaa hapa miaka ngapi?
Nimekaa hapa miaka 10.
Umeolewa tu hapa?
Nimeolewa hapa.
Ehe. Na una watoto wangapi?
Niko na watoto 8.
8? Na wanakaa hapa wote?
Wanne niko naye hapa na wanne iko nje.
Ni vizuri sana, ni vizuri.
Sasa Rispa, hii shamba yako ni ekari kama ngapi hivi?
Ni kama moja.
Ekari moja? Aha, na kwa hiyo ekari moja umepanda nini hapo?
Nimepanda mahindi na maragwe.
Mahindi na maragwe.
Rispa anatueleza kuwa yeye hupata mavuno ya chini kutoka kwa mahindi yake madogo. Na pia ng'ombe wake hulala nje na wanakupe na magonjwa. Pia hana pa kupikia. Tumegundua yeye hupika katika chumba chake cha kulala.
Ni vizuri tumekita kambi hapa kwa shamba ya Rispa. Kazi ni mingi. Lakini unajua lazima tumtafutie mtaalamu, manake mahindi yake sasa anapata mavuno mbaya kabisa.
Ni kweli. Na pia naona ana shida pale jikoni. Anapikia pale watoto wanalala.
Usihuzunike sana Naomi, unaweza ukaikarabati wewe mwenyewe ama namna gani?
Kweli kabisa, ndio maana tuko hapa.
Aha, alafu tafute mtaalamu angalie ng'ombe wake. Kwa kweli kazi ni mingi.
Twende kazi.
Twende kazi Naomi.
Kazi ya kwanza ni ya mtaalam kutoka Coopers kukagua ng'ombe wake. Na kwa hakika hali yao si mzuri. Bwana Kirui, nimeona umeangalia ng'ombe.
Ndio.
Sasa unaweza mshauriaje hapa Rispa?
Tukiangalia ng'ombe wenye wako hapa sana sana tunasema kuna mambo kadhaa inafaa tuzingatie kama wakulima. Moja wapo ni kuwapatia dawa ya minyoo. Ukiwa mkulima mwenye unafanya ukulima wa mifugo, inafaa kuwa unapatia ng'ombe dawa ya minyoo kila wakati. Kama ndama akiwa mdogo, akifikisha mwezi moja unapatia dawa ya minyoo kila mwezi, akifikisha miezi 6 ndio unapatia baada ya miezi 2. Kama huyu sasa ni mkubwa, tunampatia dawa ya minyoo baada ya miezi 3. Kila baada ya miezi 3 unahakikisha umempatia dawa ya minyoo. Hilo litamhakikishia mkulima kuwa atakuwa na faida kwa mifugo wake, kama ni maziwa, kama ni nyama, atapata kwa kiwango kile kinahitajika.
Aha, haya, asante. Ng'ombe wanahitaji kupewa dawa ya kumaliza minyoo ukitumia Nefluc kutoka Coopers. Hakikisha kuwa umesoma maagizo na umevaa nguo za kujikinga. Ng'ombe wanahitaji kupewa dawa ya minyoo kila baada ya miezi 3. Kisha mafuta ya uponyaji inapakwa kwenye majeraha na vidonda. Hii itazuia maambukizi na kuziponya. Usipake samadi kwenye vidonda. Hii huvutia inzi tu na husababisha kuenea kwa maambukizi. Paka mafuta ya uponyaji kila siku mpaka vidonda vipone.
Shida kubwa shambani mwa Rispa ni mazao duni ya mahindi. Ni madogo, dhoofu na mavuno hayana faida kwake.
Bwana Dickens kutoka Isipe ni mtaalamu wa shida zinazokabili ukulima wa mahindi katika eneo hili. Bwana Nyagol, nimezunguka kwa hii shamba na nimeona hapa tuna shida kubwa sana. Sasa nimepata mahindi kiasi hiki, nafaa kupata kiasi gani?
Hii ndio mahindi unafaa kupata kwa hii shamba.
Sala. Sasa hii kwa nini yangu ikawa ndogo namna hii?
Shida yenye iko hapa ni hii kwekwe inaitwa striga weed.
Haya maua ya zambarau yaliyomea kwenye mahindi ni kwekwe ya striga. Pia yanajulikana kama oyongo ama oluyongo sehemu za magharibi ya Kenya. Striga husababisha asilimia 30 mpaka 100 ya hasara kwa mazao yako ya mahindi. Striga ni kimelea ama parasite na hunyonya virutubishi kutoka kwa mizizi ya mahindi na mwishowe mahindi yako huangamia. Mmea mmoja wa striga unaweza ukatoa mbegu 50,000 na hizi mbegu hukaa shambani mpaka msimu mwingine wa kupanda. Yanajiambatanisha na mizizi ya mahindi na kula vyakula vyote vya mahindi. Bwana Dickens, umeanza kuvuna mahindi ama namna gani hapa?
Hii ni shida ingine nilikuwa ninasema ya wadudu wanaharibu mahindi kwa mashamba inaitwa stem borer.
Stem borer.
Yeah, stem borer inakula matawi ya mahindi hivi. Kwanza stem borer itataga mayai. Mayai itaungua alafu itakuwa larva. Larva inaanza kukula, inakula matawi ya mahindi. Alafu unaona hizi mashimo. Hizi ni dalili ya mahindi kuharibiwa na stem borer.
Stem borer.
Na pia mahindi inatengeneza chakula na matawi yake. Sasa matawi ikiharibiwa na mina hii haiwezi kutengeneza chakula mzuri.
Sasa Bwana Dickens, kwa hivyo ni kuoneshana kwamba huu mdudu stem borer wakishikana na huu kwekwe na inaitwa striga ni hatari sana.
Hatari kabisa, hata mkulima anakosa kupata chakula. Kama hii shamba ya huyu mkulima, unaona anaenda kuvuna na hakuna kitu anaenda kuvuna.
Hasara inayosababishwa na mabuu hukadiriwa kuwa asilimia 20 mpaka asilimia 40. Hii inamaanisha kati ya magunia 10 yanayovunwa, 2 mpaka 4 hupotea. Hicho ni chakula kingi na faida kubwa kuharibika.
Kwekwe ya striga na wadudu wa mabuu ndio husababisha uharibifu mkubwa sana kwa nafaka. Lakini kikundi cha Shamba Shape Up kimepata suluhisho kwa Risper. Isipe ilizindua mbinu ya ukulima ya push and pull, sukuma na vuta, ambayo si bora tu kwa kuinua upanzi wa mahindi bila kutumia kemikali, bali na faida nyingine zaidi kwa ukulima. Baadaye tutawapeleka Risper na majirani zake wakajionee jinsi push and pull inatekelezwa.
Wakati huo huo, nina mtaalamu mwingine kutoka Unga Farm Care ambaye atampa Risper ushauri zaidi kuhusu ng'ombe wake.
Nimeangalia hizi ng'ombe na nimeona uzito yake iko chini. Hizi ng'ombe ni kama hazishibi chakula, hazipati majani ya kutosha. Ile kitu naweza himiza ni hizi ng'ombe zipate majani ya kutosha, na ndio hiyo iwezekane, lazima hizi majani zikatakatwe kwa vipande kidogo kidogo, ndio ng'ombe iweze kukula ya kutosha kila siku. Ukiweka kama vile unaona ng'ombe haiwezi kula ya kutosha. Alafu ng'ombe ikisha tosheka majani, kuna chakula ambayo tumetengeneza ambayo ni balanced, iko na kila kitu, iko na protein, iko na energy, inaitwa Unga Afya Meal, ambao tutapatia kilo 1 kwa kila ng'ombe kwa kila siku. Alafu tuna chumvi ambayo inaitwa Afya Bora Stock Lick, ambayo itasaidia hizi ng'ombe kuwa na uzito ambayo inahitajika. Ikiwa ni ng'ombe ya nyama ipate uzito ile inahitajika kwa wakati ambao unafaa, ndio iende ikachinjwe. Alafu ikiwa ni heifer ipate uzito wa kutosha ndio ipate mbegu. Alafu ile kitu kingine naweza himiza ni maneno ya maji. Ng'ombe lazima ipate maji safi kila siku. Kwa hivyo pahali ya kupatia maji iwe karibu na ng'ombe kila wakati.
Sasa ng'ombe wamekaguliwa kiafya na Risper anajua jinsi ya kuwanenepesha. Sasa tunahitaji kuwajengea zizi la kuwakinga kutokana na maradhi na pia vilishio. Kazi ya ujenzi wa zizi jipya inaanza. Lile la kale limebomolewa na bidhaa zake zitatumika tena kujenga boma jipya.
Kila mara unapotumia mbao kwa ujenzi wowote, hakikisha umetumia dawa ya kinga kutokana na mchwa. Hii itawezesha nyumba yako kudumu kwa muda mrefu. Zizi la ng'ombe wawili linatakiwa liwe futi 12 kwa futi 10. Sakafu imara ya mawe ama maram. Hii itasaidia kutoa uchafu nje. Lazima liwe na vilishio na vinyweo ambako ng'ombe watapata lishe, lishe za ziada yani supplements na maji safi. Liwe na paa la kuwalinda. Majani makavu sakafuni na yabadilishwe mara kwa mara. Baada ya muda, majani hayo yanaweza kutumika kutengeneza mbolea asili shambani.
Hey, Naomi, waendeleaje?
Naendelea vizuri kabisa. Sasa Rispa amepata mawaidha kuhusu afya ya ng'ombe wake na Karisa ameweza kujenga zizi la ng'ombe.
Na sasa Rispa pia amepata mawaidha kuhusu mahindi yake. Na ameambiwa kwamba inaharibiwa na mdudu anayejulikana kama stem borer na pia kwekwe ya striga. Lakini bado tuna mawaidha tele hapa kwa Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up,
Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Tuko hapa Maseno kwa shamba la Rispa.
ambapo tumepatiwa mawaidha kuhusu ng'ombe wake.
Alafu pia tumejifundisha kwamba yule mdudu wa stem borer na pia kwekwe ya striga inaharibu mahindi sana.
Na kazi ni mingi, kwa hivyo tuanze kazi. Rispa anaishi kwenye shamba hili na wanawe 4 kati ya 8. Tumepewa ushauri kuhusu afya na usimamizi wa ng'ombe zake, lakini tatizo lake kubwa ni shida ya mahindi yasiyokuwa na mazao mazuri. Hii husababishwa na kwekwe ya striga na mabuu.
Suluhisho ya hizi shida ni mbinu ya ukulima inayoitwa Push and Pull iliyoanzishwa na ICIPE. Tumempeleka Rispa na majirani zake kukutana na Bwana Remjias Bwana, mkulima ambaye tayari anatumia mtindo huu wa push and pull na amefanikiwa sana kwa ukulima wake wa mahindi.
Ukiangalia kweli hii miradi inasaidia sana, kwa maana ni mradi ambao mkulima wa hali ya chini sana anaweza kufanya, kwa maana utapata mavuno ya juu, na hii mradi mara nyingi inazuia mmomonyoko ya udongo. Ya pili inazuia ueneaji. Kuna kayongo, nafikiri mnaelewa kayongo. Hiyo kayongo pia ikiwa kwa shamba lako hakuna kitu utafanya, lakini hii mradi inamaliza hiyo kayongo. Ya pili kuna ile kidudu ambayo inaitwa stem borer. Kwa Kisungu nadhani sisi wote tunaelewa stem borer. Ni kundi kwa Kijaluo. Ikizaa kwa mahindi pia inaharibu mahindi. Lakini ukitumia hii miradi ya teknolojia ya push pull, mahindi au mtama yako itafanya vizuri. Hiyo stem borer haitakuwako. Ya pili, rutuba pia utapata kwa shamba lako. Kwa maana sasa soil erosion haitakuwa huko. Na hizo ndio zilikuwa shida yetu sisi kama wakulima. Tulikuwa hatupati mapato ya kutosha kutokana na uingiliaji ya hiyo kwekwe ambayo inaitwa kayongo. Ya pili ilikuwa mmomonyoko ya udongo, hii rutuba ya juu yote ilikuwa inasombwa na maji. Alafu la tatu ilikuwa hiyo kidudu ambayo inaitwa stem borer.
Bwana Remjias na majirani zake walifundishwa kuhusu teknolojia ya push and pull na ICIPE mwaka wa 2007.
Ndio tukaanza hiyo group ambayo sasa inajulikana kama Yenga Pushpull Farmers Group. Tumefikia wakulima 60 kwa kijiji peke yake. Hii miradi inasaidia sana. Kwa hivyo kuwa na chakula cha kutosha kwa familia yako, yale mabakizo unaweza kuuza. Na ukiuza utakuwa na pesa ya kutosha ambayo unaweza kuingilia miradi ingine, au kusaidia kwa kulipa school fees au mambo yoyote ambayo unahitaji pesa. Kama una ng'ombe au mbuzi hazitakuwa na shida, bado chakula itatokea kwa shamba lako la push pull technology.
Hivyo kuna faida nyingi za ukulima kwa mbinu hii ya push and pull kama vile lishe, rutuba ya udongo na mahindi bora kabisa. Hivyo wacha basi tujue jinsi ukulima wa push and pull unavyotekelezwa.
Okay, wakulima wenzangu, nataka sasa nionyeshe vile hii teknolojia inafanya kazi. Ikiwezekana uwe na laini tatu ya nepia kuzunguka shamba lako. Ukitoka hapa mpaka hapa unawacha mita 1, sivyo?
Kwa kupanda desmodium katikati ya mistari ya mahindi, inatoa harufu ambayo vipepeo wa mabuu hawapendi. Hii harufu inafukuza vipepeo hawa kutoka kwa mimea ya mahindi. Nyasi ya nepia nayo hupandwa kuzunguka shamba la mahindi kama mtego. Nepia huvutia vipepeo wa mabuu na wanatagia mayai yao hapo. Lakini nepia hairuhusu wadudu mabuu kuishi. Mabuu hawezi kuharibu nepia, na nyasi hii bado ni nzuri sana kama lishe ya ng'ombe. Acha mwanya ama nafasi ya mita 1 kati ya pando lako la nepia na mahindi. Hii ni kuzuia mabuu kuruka na kurudi tena kwenye mahindi na kuyaharibu. Desmodium ni aina ya mkunde na huweka kemikali za asili kwenye udongo, na hii huzuia kumea kwa kwekwe, haswa striga kwa mahindi.
Ukishamaliza hizo zote, kitu utatoka naye nao umebaki naye ni mavuno. Sasa hata mimi nilikuwa na shida kama hiyo. Na ukiwa na shamba ambao sio ya teknolojia ya push pull, utakuwa ukivuna aina hii ya mimea katika shamba lako. Na mimi nilikuwa nikipata hii, na wakati huu napata aina hii ya mahindi katika shamba ile ile nilikuwa nikipata hii. Niulize nyinyi, ukiwa mkulima, mungetaka upate mapato kama hii au mpate mapato kama hii?
Kama hii.
Asante. Kwa hivyo mtafurahia, mtaona kama teknolojia imeongeza chakula kwa maboma yenu.
Remjius na kikundi chake ni mashahidi tosha kuwa ukitumia teknolojia ya push and pull unaweza ukatoa mahindi yenye afya na kufanya kazi pamoja, mtashirikiana vizuri na mtafanya kazi nyingi na kutengeneza faida zaidi.
Okay, wakati umekuwa na teknolojia ya push pull, utakuta sasa hutakuwa na hayongo or stack bara kwa shamba lako, hutakuwa na mmomonyoko ya udongo kwa shamba lako. Yanayobaki sasa ni wewe kupata mavuno ya juu, na haya mavuno yatakuwa kama ile unaona kwa shamba langu ya mahindi upande huu au ya mtama upande huu. Baada ya kuwa na mavuno ya kutosha, familia yako watakuwa na chakula ya kutosha. Hiyo pia itakupatia nafasi sasa ya kufanya mambo mengine kimaisha. Hii desmodium na nepia ukichanganya utatumia kwa ng'ombe.
Ukichanganya desmodium na nepia zilizokatakatwa kwa kiwango cha kiganja kimoja ama ndoo moja ya desmodium na viganja vitatu au ndoo tatu ya nepia, utakuwa na lishe lenye madini ambayo yatasaidia utoaji wa maziwa kwa kiwango kikubwa.
Risper na majirani zake wamejifunza mengi, na ninajua kuwa wana hamu ya kufika nyumbani na waanze kutumia teknolojia ya push and pull. Haya basi, Bwana Remjius, tumeshukuru sana.
Yes. Asante.
Sasa sijui kama wakulima hapa wana maswali yoyote.
Wewe kama mkulima, kabla hujaanza hii teknolojia ya push pull, ulikuwa unapata magunia ngapi kwa hii shamba? Na baada ya kuanza teknolojia ya push pull, wakati huu unatarajia magunia ngapi kwa hii shamba yako?
Kwanza nitaanza kueleza acreage ya shamba langu. Hili shamba vile mnaliona, kipimo chake ni mita 15 na mita 20 kwa urefu. Katika hili shamba, kabla sijaanza hii teknolojia, nilikuwa nikipata kilo au kilogramu 20. Kilogramu 20 ni nusu ya gunia moja ya mahindi. Lakini sasa sipokuwa mavuno ilianza kwenda juu mwaka season na season, kila mwaka inaenda juu. Kwa sasa napata zaidi ya magunia 3. Nikiweka kwa kilogram ni 250 kilogram.
Tukirejea shambani kwake Risper, nina wasiwasi kwa kupikia kwake chumbani anapolala. Hii ni hatari na si salama hata kiafya kwake na wanawe. Wakati Risper alikuwa anajifunza kuhusu teknolojia ya push and pull, Nilianzisha ujenzi wa jikoni kando ya nyumba yake. It's great. Sasa anaweza kupikia jamii yake kwa usalama.
Pia tumegundua kuwa Risper hutembea mwendo mrefu sana kwenda kuteka maji kutoka kisimani ili kuyatumia na jamii yake, na hii humnyima nafasi ya kufanya kazi shambani. Kusaidia kuokoa muda, unaweza ukaweka viteka maji vya kawaida tu ambavyo vitavuna maji wakati wa mvua na kuyahifadhi kwenye tenki, na unaweza ukayatumia kupikia, kuosha na maji safi kwa mifugo.
Zungumzi. Wenzake Joel
Tatizo lingine hapa ni kuwa hawana umeme.
alikaa peke yake.
Kijana wa Risper Paul huwasomea wadogo zake akitumia mafuta taa.
Kadomo lina weke. Hii ilikuwa siku ya kwanza kwa Joel. Mwalimu wao wa darasa lao aliwaambia, umeketi, twende tukacheze.
Hii ni hatari na sio nzuri kwa macho ya watoto wake na inagharimu pesa nyingi. Sasa nimewaletea taa ingine hapa. Hii taa ni mzuri kwa sababu hautatumia mafuta ya taa. Unatumia tu miale ya jua.
Oh.
Na hii sasa unaweza kusoma nayo. Ukiweka namna hii unasoma nayo. Na pia Risper kama uko kwa jikoni unaenda nayo na unasikia hutumii mafuta yoyote.
Nataka kuweka hivi. Mafuta yote.
Ehe.
Ah.
Hakuna gharama yoyote.
Hakuna gharama.
Hakuna.
Mano ber.
Asante.
Mano ber ahinya.
Haya. Taa ya jua kutoka D-Light inawekwa juani kuchaji. Inabadilisha nguvu za jua kuwa nguvu za sola. Na ni bure.
Siku nyingine Joel alichelewa.
Mara inapochajiwa inaweza ikakaa muda wa siku 4 na ina mwangaza mkubwa na ni salama kuliko taa ya mafuta na pia inaokoa pesa. Boma la ng'ombe limekamilika sasa. Ni muhimu maana itawakinga ng'ombe kutokana na maradhi. Kumaanisha afya ya ng'ombe itaimarika na pia utoaji wa maziwa. Pia ng'ombe wanaweza wakala kutoka kwa vilishio na hii ni nzuri kiafya na inasaidia utoaji wa maziwa. Risper anahakikisha kuwa wanalishe chakula cha unga Farm Care Afya Meal na jiwe la chumvi la kulamba ambalo lina madini muhimu.
ICIPE wamezindua njia zingine za kilimo bila utumiaji wa kemikali kukusaidia kuwakinga ng'ombe wako kutokana na kupe. Wanapendekeza upande nyasi ya molasses ukizunguka boma la ng'ombe. Kwa hivyo nyasi za molasses zinafukuza kupe kutoka kwa mifugo bila kutumia kemikali wakati wote. Kutekeleza hili, chimba mitaro umbali wa mita 1 au mita 2 kutoka kwa boma la ng'ombe. Chimba mashimo yenye umbali wa futi 1 katikati yao. Kama udongo wako hauna rutuba, ongeza kiganja kimoja cha mbolea ya kienyeji shimoni na gramu 5 ya mbolea DAP, kisha changanya. Ili kupanda nyasi za molasses, unaweza ukanunua mbegu kutoka duka za Agrovet iliyo karibu ama utumie vipande ulivyokata kutoka kwa mimea ya molasses. Chukua kipande cha mmea wa molasses chenye mizizi, kisha panda shimoni. Kisha mwagilia maji ili kuupa mwanzo mzuri. Huu mtindo utasaidia kuzuia kupe kuvamia ng'ombe wako. Kwa mara nyingine tena, Hii ni njia ya asili ya kuzuia maradhi.
Imekuwa Shamba Shape Up ya kufana zaidi. Sasa Risper, tumekuletea wataalam wakakueleza vile utakuwa unaangalia ng'ombe wako ndio wakuwe na afya, na kisha tukakutengenezea zile la ng'ombe, alafu tukakutengenezea jikoni hapa nje. Kwa hivyo watoto wako sasa hawatakuwa karibu na moto, si ndio?
Nimefurahi sana sana zaidi.
Sana sana. Okay, sawa.
Haya basi, nami natumai ya kwamba mumejifundisha mengi wakati tulipoelekea kwa shamba ya yule jamaa, unamkumbuka?
Ramjuice.
Ramjuice.
Tumejifundishwa mengi na tumetoka huko kama tumefurahia sana. Na tutaeneza hiyo mradi katika area yetu hii
Aha, na huyo ndio wakuwa wakipata mahindi kubwa kama hizi.
kama hizi. Yeah.
Ama mnataka wapate hizi?
Hapana.
Kimekuwa kipindi kingine hapa cha kufana hapa kwa Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up iko kwenye mtandao. Ukitaka kujifundisha mengi kuhusu mijadala ya leo au kukitazama kipindi chochote cha hapo awali, tutembelee kwa shambashapeup.com. Chagua kipindi alafu bonyeza play. Waweza pia ukatutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook Shamba Shape Up ili upate mawaidha zaidi, ujihusishe na mijadala na pia waweza ukapata zawadi kemkem. Unaweza pia kutupata kwenye Twitter @ShambaShapeUp.